Yes, of course nitakuwa mchoyo kama sitasema asante kwa wewe ambaye unatufuatilia na umesubscribe katika YouTube channel yetu yapo ya CLOUDSMEDIA. Nikwambie tu hii ni CloudsReviews, hapa zile updates zote unazipata, na mimi naitwa Winnie Mari. Yes, watu wengi tunafahamu kwamba movie ya Girlfriend ya TID ilifanya vizuri sana, na hivi juzi alifanya interview na kusema kwamba part 2 is coming soon. So najua maswali mengi kichwani kuhusiana na makasti, yani wahusika mule ndani itakuwaje, na unajua ni muda mrefu sana umepita. Na amezungumza, tunaona alikuwa kimya na sasa hivi tunamuona katika tamthilia ya Jua Kali. Ilikuwaje mpaka sasa hivi ndo tunaona amerudi kwenye movie? TID amefunguka kuhusu hilo. Pia ametoa neno kwa Bongo Movie. Bongo Movie inatakiwa ifanye nini? TID amefunguka kuhusu hilo. Huyo hapo TID.
Kwenye hili la mwendelezo wa Girlfriend, hiyo filamu nafikiri naliweka pembeni kwanza. Sitaki kulifungua mwanzo sana kuzungumzia cast, lakini nafikiri kutakuwa na kitu tofauti kabisa. Sitapenda niweke sura ambazo zinajulikana sana kwenye hii The Girlfriends. Ningependa niweke upcoming artists, new faces, new talents. Ni hilo tu. Mi nafikiri Bongo Movie kwa kipindi hichi ndio maana umeona zinatoka filamu lakini hazifanyi vizuri. Lack of talent nafikiri. Lack of talent and creativity. Tukizungumzia creativity nazungumzia directors. Directors wanaleta kitu hicho hicho common. Kila saa unaona scene zote watu wako ndani ya nyumba, watu wamekaa ndani ya nyumba. Yani wamekaa ndani ya nyumba, unasikia hizo theme zao wanazopiga hizo vinanda. It's boring. People needs to have a creativity ambayo itamfanya mtazamaji aseme hata wale characters nao wanaongea kama vile ni dialogue, yani mtu anasema anamsubiri. Si nilikwambia wewe uniambie hivi? Nimekuambia. It's too childish. They need to change this.
Na tukiachana na TID tunarudi kwa MC Garabi. MC Garabi tunajua ni MC ambaye amevuma by the way, kutokana na zile vidokezo vyake anavyovitumia wakati anafanya shughuli zake za MC. Na sasa hivi tunamuona yuko katika tamthilia ya Jua Kali. Ilikuwaje na nini? Maganga yuko kitaani kwa ajili ya kutusanua hilo.
Yes, Winnie Mali, leo niko na moja kati ya MC ambao ni wakubwa sana hapa nyumbani Tanzania. Shughuli nyingi za harusi amekuwa akizisherehesha kama inavyotakiwa, lakini tumemuona kwenye masuala ya movie. Najua wengi mnatamani kufahamu kwa nini ameingia kwenye movie na asibaki kwenye MC. Eti bwana, inakuwaje mheshimiwa?
Safi, mambo vipi?
Kama kaa harusi vipi zinakwenda?
Kama dawa. Nashukuru Mungu, alhamdulillah, harusi tunakwenda, tunasongesha hivi.
Kwa nini umeamua kuja kwenye movie na usingebaki kwenye MC? Tuanzie hapo.
Na ni fursa ambayo ilitokea kama fursa nyingine ambazo zinakuja, na nikaona kabisa kwamba mimi ni nani niachie fursa kama bado kijana, na watu wameona potential yangu, wameona thamani yangu kwamba naweza nikakaa pale, na ukiangalia ni show ambayo inaruka DSTV na hata mipangilio yake imekaa vizuri, ofa yao ni nzuri pia, why not? Kwa hiyo ni fursa ambayo niliiona, mimi sijawahi kuigiza before. Kwa hiyo ilivyokuja ile fursa mimi nikaitumia kama fursa nyingine, nikapita huko.
Sawa, nafasi ya kuigiza ilikuwaje kuwaje mpaka ukaanza kuigiza na ni kitu gani ambacho kimekufanya umeingia kule? Tayari ni fursa sawa, kwamba pesa ni nyingi sana au inakuwaje?
Ni kama nilivyosema ni fursa na ni kwamba imekuja mbele yangu hivi nikaamua kuingia. Mwisho siku it's not about money. It's about platform ambayo imetokea nyingine ambayo sikuwahi kuwemo. Mwisho siku najua Gara B inajulikana kama MC, sio mbaya Gara B nikijulikana kama msanii pia. Na kwa sababu kama nimeweza na nimeingia na nafanya vizuri, why not? Kwa hiyo mimi ilikuwa tu ni sehemu ambayo kama platform imekuja basi nimepita naweza kuitumia. Kwa hiyo ni platform ambayo nimeingia ambayo inakwenda kunitambulisha upya katika upande mwingine, kama ambazo platform nyingine zinaweza zikatokea pia nikajikuta niko humo. So long as sivunje sheria ya nchi, so long as ni kwamba watu wanafurahi na kwenda kubadilisha maisha yangu kwa namna moja ama nyingine kwa staili hiyo.
Yes, huyo alikuwa ni MC Garabi. Obvious utakuwa umeenjoy. Na tukiachana na kibongobongo, najua kuna wapenzi sana wa movie za mbele USA nini na nini. Sasa kuna movie inaitwa Death Saved My Life. Hiyo movie ni kali sana. By the way, imetoka juzi tu Februari 13.
Kama ni mpenzi wa movie na kusii, nenda kaiangalia hiyo movie. Ni movie ambayo ina mafundisho tosha, especially wale watu wapo kwenye mahusiano, yani mahusiano serious, mtajifunza kitu. Next time nitakuletea movie nyingine kali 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 zaidi, kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kufanya uenjoy na movie. Tunajua movies zinakuwa zina refresh mind, unajua maisha ni magumu, so niko kwa ajili yako. Unachotakiwa kufanya kama bado hujasubscribe, subscribe hapo ili zile content zote kutoka hapa Clouds Media uwe wa kwanza kuzipata. Sasa jukumu lako ni moja tu, kuhakikisha kwamba umetembelea katika kurasa zetu za Clouds Media huko Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia kusubscribe hapo katika YouTube channel yetu ya Clouds Media. Mimi naitwa Winnie Mari, pale Instagram napatikana kama Winnie_Mari. Pia big shout out kwa Maganga 46, anapatikana hivyo hivyo kule Instagram kama Maganga_46.